Kazi. The more atasikia hii kitu Nuru Okanga tena amegongwa, hiyo sasa utakuwa umecreate vita hatari. Na mimi nataka niambie viongozi wa Luo Nyanza, wakina Millie Odhiambo, tutumie masomo yetu mzuri. Usitumie masomo ni kama mtu wa nasari. Tumia masomo yako ikusaidie. Wewe ndio unafaa ukuwe mstari wa mbele kuelekea Gaucho. Wewe ndio unafaa ukuwe mstari wa mbele kukondomu hiyo kitu, sema hiyo kitu ilifanyika Nyayo kwa Mheshimiwa PK Salasya ni mbaya. Sio kuingia kwa social media na kusema hiyo kitu iko sawa. Hiyo ni kama sasa pia wewe ulifinance hiyo pesa kwa sababu umefurahia. Sisi kama vijana, mimi kama kijana Mluya na nikiwa hapa na mandugu zangu kutoka Nyanza, tumekondomu hiyo kitu tukisema ni mbaya na ni mbaya na ni mbaya, na hatuwezi ipea ruhusa hata dakika moja iendelee, kwa sababu kesho mimi nikipatikana mtanikuta kwa jeneza. PK Salasya alipona kwa sababu pengine alikuwa na security. Mimi hakuna security niko nayo. Huyu Oria hakuna security ako nayo. Huyu Songa Songa hakuna security ako nayo. Tunaelekea wapi? Nataka niambie Gaucho, kama siasa imekushinda, kula pesa pole pole. Lakini hiyo enemy unajaribu kucreate, ati unatishia watu wengine ndio wasiongee. Mimi nilikuambia na bado narudia kusema, Gaucho, it is the must uheshimu viongozi wa kabila zingine, heshimu viongozi wa Western, heshimu viongozi wa Kisii, heshimu viongozi wa Ukambani, heshimu viongozi wa Mount Kenya. Haitakuwa kila wakati wewe unakuja kuleta ukabila kwa social media kusema ati Ruto atatangaza saa 12, nyinyi wewe Wajaluo na Waluya na Wakalenjin mkimbie paka Thika Road kungoja Wakikuyu kupiga. Hiyo ni kitu mbaya sana, na bado mimi narudia, Gaucho, hiyo kitu ni mbaya sana. Na kondom mbele ya umati, mbele ya media, mchana saa 7:05. Nasema hiyo kitu Gaucho uliongea ni mbaya. Umetusi Natembeya kama ni rika yako. Natembeya is not your age. Natembeya ni mtu mkubwa hii Kenya. Natembeya ni president wa county, lazima aheshimiwe. Sio ya kwamba ukitusi Natembeya sisi tukiongea unapanga goons kupiga watu. My friend, nataka niambie wa Kenya, leo hii mkisikia Okanga ameenda, Okanga amepigwa, Songa Songa amepigwa, huyu amepigwa, ni kwa sababu ya Gaucho. Hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine. Na niko na evidence. Niko na evidence full. Huwezi nitisha. Niko na evidence full. Hata natamani leo nishikwe niende kotini. Niko na evidence full, niweke kwa meza. Kama nchi yetu ya Kenya itaruhusu vitu kama hizi ziendelee, niko na evidence. Iko evidence niko nayo full. Niko na evidence full. Venye Gaucho anaoshoshi pesa, venye Gaucho anauza madawa za kulevya, venye Gaucho anatembea na bunduki mbili, aulize license ametoa wapi na nani amempea ruhusa. Niko na evidence na naongea bila uoga. Naongea bila uoga. Na niliambia huyo mtu mwenye tulikuwa naye kwa simu, nikamwambia ai Nuru Maloba Okanga, sinanga uoga. Na mimi kama ni mbaya, ni mbaya. Venye Gaucho ametangaza vita, mimi nataka niambie wa Kenya na polisi, DCI, lazima hii maneno mchukulie serious. Msinyamaze kwa kona fulani ati kwa sababu PK amepigwa. Napigiwa simu naambiwa bado PK hajapigwa, atatolewa nguo, atafuti ile airport analandi ndege naye akienda kwake. Hiyo tunaishi Kenya gani? Kwani PK ni Mnigeria? Ama PK ni Mgongo? Ama Nuru Okanga ni Mburundi? Ama Oria ni Msudanisi? Hata Wasudanisi waka hapa Kenya na wanakaa maisha mazuri. Ama Oria ni Mkongo, hata Wakongo waka hapa na wanafanya biashara. Ama Oria ni Muganda, hata Waganda waka hapa na ni mamaidi kwa hizi manyumba. Lazima heshima ipatikane. Sio ya kwamba watu wakiongea zile vitu wa Kenya wana face, kuna mtu mmoja anakuja kupangia wengine goons. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani Gaucho. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi ni mwanaume na mimi na juzi nimekuwa nyumbani nikapigwa kwa matanga mbaya sana. Leo hii niko. Hata wewe hao vijana umebaia pombe na umewapea 100, wakuja wanipige. Wakuja wakijua wanakuja kudili na mwanaume mwenye alitairiwa na kisu ya kukata mboga. Wasifikirie mimi nilitairiwa kwa hospitali. Nilitairiwa saa 2:30 jua ikiwaka na kisu ya kukata mboga. So wakikuja wajua wanakuja kuface down. Mimi sio mtu mzuri wenye mnaniona. I'm useless person. Mimi ni mtu mjinga sana. Nikishajua ni mahali pa vita na umekuja kuniattack, I swear before God, mmoja paka nilalishe.
Kwa sababu mtakuwa 10. Kwa hao 10 nikilala na nilale na mmoja. Mimi niliambia Gaucho, kama we ni mwanaume, wacha kutegemea vijana. Kuja fesi Songa Songa. Kuja ufesi Oria na ufesi Nuru Okanga. Walai Gaucho ukinipiga, nauza vitu zangu Kenya na hama. Mimi nakuashua. Hata ukinipiga ngumi moja, nauza vitu zangu na hama Kenya. Kwa hivyo nataka nimalize kwa kusema naomba government, na kama mnataka full evidence niko nayo, na kila mtu hapa ataambatana na hiyo audio. Ukiweka hiyo clip after 10 minutes audio imefuata, ndio wajue Okanga ako na network katika nchi yetu ya Kenya, ndio wajue Okanga anapigiwa masimu, zile vitu watu wanapanga usiku, napigiwa, naambiwa. Na mwisho nataka niambie pia viongozi wetu, mkuwe watu wa kushika masimu. Sio kila mtu akikupigia simu anaomba pesa. Mimi nilipigia PK Salasya simu mara 5 hakushika, angepigwa. Juu nilikuwa nimeambiwa anaenda kupigwa. Nilipiga simu nikiwa na huyu ndugu yangu saa 7, nikapiga simu ikawa busy. After 10 minutes huyo akaniambia pigia PK Salasya, pengine amemaliza kuongea. Ikaingia hakushika. PK angeshika simu yangu angejipanga. Na bahati mzuri PK hakukuwa na wale mabodyguard wake. Juu angekuwa na bodyguard, mimi najua saa hii kitu yenye ingekuwa inaendelea saa hii ingekuwa mbaya. Kwa sababu all several time the boss is your right. Lazima kama mimi nimeandika bodyguard anichunge. Huyo mtu.